Naitwa Consolata Chikota, ni mwanasheria wa Kituo cha Msaada Sheria kwa Wanawake na Watoto WLAC, lakini pia ni mratibu wa mradi wa uwezeshaji jamii kisheria kuhusiana na haki na sheria za ajira ambao unatekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya zote, na umelenga zaidi kuwagusa wanawake na vijana ambao ni waathirika wakubwa au ni wahanga wakubwa katika ukiukwaji wa haki na sheria za ajira. Lakini sasa hivi tumeona tufanye kazi na watu wa serikali za mitaa au local government, ambapo kuna watendaji, kuna maafisa afya, kuna maafisa ustawi na wajumbe wa maeneo mbalimbali, kwa sababu hawa wako karibu zaidi na wale wafanyakazi na wanatambua kero zao, na ukute wafanyakazi wanapokuwa na matatizo ya migogoro ya kazi hawajui mahali sahihi pa kupeleka, lazima wengine wataenda kwa mtendaji wa kata au mjumbe wa nyumba kumi kwa wale wafanyakazi wa ndani. Kwa hiyo tunataka tuwajengee uwezo hawa watu waelewe haya maswala, lakini waweze pia kuwapeleka wale wafanyakazi katika mahali sahihi, kama kuwaleta WLAC wanaweza kupata msaada wa sheria hususan wanawake, lakini kuwapeleka maeneo ambayo wanaweza kupata msaada wa nini wa kisheria katika masuala mbalimbali, lakini hata pia kuwashauri na kuwaelimisha kuhusiana na miongozo mbalimbali, kwa sababu hawa watendaji wanatakiwa wawe na ile knowledge au ujuzi wa masuala haya katika maeneo yao, kwa sababu wao wanadili moja kwa moja na wananchi.
Watoto wetu tulionao wengi wanamaliza shule za msingi wakiwa hata ya miaka 18 hawajafika, na inawezekanika pengine kwamba yupo nyumbani hajabahatika kwenda kwenye elimu ya nini ya sekondari. Hawezi akawepo nyumbani anajiingiza kwenye ufanyaji wa kazi za nini za ndani. Umri wa miaka 18 bado hajafanyaje, hajafika, hivyo kwenye kundi la mtoto huyu amewekwa namna gani kwenye kusaidiwa katika ukatili mahali pa
Kama nilivyosema, mradi unakava eneo kubwa, yani Dar es Salaam nzima katika wilaya zote 5. Yeah. Tafiti mbalimbali zimefanyika katika kuangalia ile hali ya ukiukwaji. Niseme tu kwa general terms, ukiukwaji upo na uko katika maeneo tofauti na katika maofisi, taasisi mbalimbali, na zaidi umekuwa katika ndani ya maofisi ambayo kunakuwa hakuna uzingatiaji wa masaa ya kazi, masuala ya likizo, masuala ya likizo za uzazi, masuala ya likizo za ugonjwa, lakini kuhusiana na makato sahihi ambayo yanatakiwa akatwe mfanyakazi. Kwa kumekuwa kuna ukiukwaji katika maeneo hayo, na kwa mfano wafanyakazi wamekuwa wengi wakinyimwa likizo, lakini kuna masuala ya ukatili wa kingono hususan kwa wanawake katika sehemu za kazi, hususan viwandani, kwenye viwanda. Lakini kuna masuala ambayo yanagusa zaidi usalama wa wafanyakazi. Kwa mfano, kuna sheria mbalimbali na miongozo mbalimbali ambayo imewekwa na taasisi mbalimbali ambazo zimewekwa kama OSHA, ambayo inaangalia masuala ya usalama wa wafanyakazi katika maeneo ya kazi, hususan hao wanaofanya kazi katika maeneo kama viwanda. Kwa hiyo zile regulation au ile miongozo, kwa mfano wafanyakazi wanatakiwa wavae kofia ngumu, wavae viatu maalum kwa ajili ya yale maeneo wasiumie. Lakini kuna wafanyakazi ambao wamekuwa wakiumia maofisini, fidia hazilipwi, masaa ya kazi hazingatiwi, mikataba wafanyakazi hawapewi mikataba, kunakuwa kuna ufukuzwaji wa kazi usio kihalali au unfair termination bila sababu za msingi. Unakuta mfanyakazi tu anafika ofisini anafukuzwa kazi, hakuna zile internal procedure za ndani za kuhakikisha kwamba kunakuwa na hatua chache ambazo zinafuatwa kabla ya kumfukuza mfanyakazi, kwa sababu sheria inasema kumfukuza mfanyakazi iwe ni mwajiri kuweza kuangalia taratibu zote zile za kuweza kumwadabisha mfanyakazi, kama kumpa onyo, kama kumwandikia, yani kumpa suspensions au kumsimamisha kazi kwa muda, na kumfukuza kazi iwe ni hatua ya mwisho kabisa baada ya hizi hatua zingine kufuata. Lakini unakuta wafanyakazi amefanya leo kosa moja na kuna makosa ya kumfanyakazi kufukuzishwa kazi, lakini unakuta yaani hiyo miongozo haizingatiwi, wafanyakazi wanafukuzwa kazi kiholela. Na hii inatokana na kwamba kunakuwa kuna uelewa mdogo kwa waajiri na waajiriwa, kwamba uelewa mdogo wa sheria zinasemaje na kanuni zinasemaje, lakini pia kutokuwa na usimamizi mzuri wa hizi sera za masuala ya kazi kazini. Kwa mfano sisi tunafanya kazi katika sekta rasmi na isiyo rasmi, na maeneo ni viwandani, lakini kwa wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye mahoteli, kwa sababu katika haya maeneo informal sector, kwa sababu zenyewe ndio ukiukwaji huko mkubwa zaidi, sekta zisizo rasmi, especially katika hawa wanaokuwa wameajiriwa kama casual workers au vibarua. Kwa hiyo taratibu zao, mikataba yao huwaga haijulikani ikoje na mwongozo haupo. Kwa hiyo inaonekana kwamba yani ni kama vitu vinafanyika kwa mazoea kuliko kuzingatia nini taratibu. Kwa hiyo unakuta wanaingia masaa yao ya kazi ya kufanya kazi hayaeleweki, wanapewa mkataba hawapewi haieleweki.
Masuala ya usalama hayaeleweki. Kwa hiyo unakuta hata ulinzi wa ajira zao ni mdogo. Kwa hiyo ukiukwaji upo zaidi katika maeneo ya nini? Maeneo ambayo ni mifumo isiyo rasmi, mabaa haya, mahoteli, wafanyakazi wa ndani, watu wanaofanya kazi kwenye viwanda, ndio ukiukwaji mkubwa uko huko. Katika sekta rasmi kidogo wanajitahidi, although na kwenyewe kuna changamoto. Labor officers ambao wenyewe wamekuwa empowered na serikali kuingia katika maeneo ya kazi, kukagua na kuangalia kwamba taratibu na sheria za kazi zinazingatiwa hapa nchini. Lakini tuseme ukweli kwamba kuna ile wanaenda wanatembea, lakini sio kwa ukubwa ule, kwa sababu sio wengi wa kutosha wa kwenda kufika maeneo yote. Lakini pia kuna rasilimali kadha wa kadha. Unajua changamoto ni pia uwezeshaji wa wao kufika na masuala kama hayo, ufuatiliaji. Lakini kuna wale watu wa wakala wa nini wa OSHA wale ambao wanatembelea kwenye viwanda, wale wanatembea sana. Lakini tatizo kubwa liko kwenye kushughulikia zile kero, kutokana na kwamba kumekuwa kuna malalamiko mengi kwamba zile kero ambazo zinakuwa zinaonekana katika yale maeneo zinakuwa hazitatuliwi. Kwa hiyo ni ule usimamizi. Kwa hiyo tunahitaji kuwakumbusha wadau kama sisi tunafanya uchechemuzi na tunaelimisha kwenye maredio kupitia matangazo kuhusiana na miongozo hiyo inayotakiwa na masuala ambayo yanatakiwa yafanyike katika hayo maeneo. Kwa hiyo zaidi ni kukumbushana, zaidi pia watu waelewe sheria, waelewe miongozo ili waweze kufanya nini? Kuitekeleza.
Kwa majina anaitwa Flora Mazengo, ni afisa mtendaji kata manispaa ya Kinondoni. Tuko hapa kwa ajili ya kupata mafunzo wafanyakazi wanaofanyiwa ukatili kwenye viwanda, makazini na sehemu nyingine mbalimbali. Katika kata yangu ya Kinondoni tatizo ni kubwa. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea au changamoto imekuwa ni kubwa, tumekuwa tukipokea malalamiko au kesi nyingi sana kutoka kwa waajiri, hasa sana sana waajiri hawa wa kigeni wanaokuwa kama ni Wachina au Wahindi kwenye viwanda.
Kwenye viwanda. Na sana sana watu walalamikia kesi nyingi ambazo pokea ni zinazohusiana na nini kwenye eneo hili?
Ni unyanyasaji, saa ingine wanawanyima mikataba, yani unakuta mtu anakuwa na shida akiambiwa tu anza kazi, kwa hiyo zile stahiki zake za mwanzo hapewi, labda ajue nitakuwa nalipwa kiasi gani au niko hapa nikoje, yani ajui zile terms alizopo. Kwa hiyo mwisho wa siku anafukuzwa kama mwizi tu, au akifanya kosa lolote ambalo linaweza kupewa onyo, hawana hiyo option, wenyewe wanakuwa tu ni ukishamaliza au umekosea, hakuna hata majadiliano, kwa heri. Ukija kuuliza ulikuwa una mkataba, hawapewi mikataba, hawalipiwi NSSF au kwenye mafao yoyote mfuko ya kijamii. Kwa mwezi unaweza kukuta tunapokea kesi 5 mpaka 7, na ubaya wanakuwa mara nyingi wanakuja kama kagrupu, wanakuwa wanasema mwajiri wetu katuambia hivi na hivi, au katuambia tu kuanzia leo nyie hamna kazi. Kwa hiyo wanakuwa hawajui waanzie wapi. Akija kusema nadai, anaanza kuambiwa tunakutishia, tunakupeleka polisi au uliiba. Kwa hiyo ukubwa kwa mwezi inaweza kuwa watu 5 au 7, kwa wiki labda 3. Wafanyakazi kwanza wajitambue na wawe wana elimu. Unapopata ajira upewe mkataba, ujue mimi niko kwenye hiki kiwanda, stahiki zangu ni 1, 2, 3, ili hata siku ukipata tatizo unajua unaanzia wapi. Lakini sasa wengi unakuta kutokana na changamoto ya maisha, akishaambiwa ingia, anaanza tu kazi, hana mkataba, hana nini. Akipata matatizo kazini unakuta ashughulikiwi na mwajiri. Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa, mafunzo na nini, tutafikia tu.
Natokea Ada Estate Kinondoni, ni afisa mtendaji wa mtaa. Tumekuja kupata semina fupi inayohusu haki katika ajira na walengwa wakuu ni wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kujua haki zao na stahiki zao mahali pa kazi. Katika eneo langu la kazi, wananchi wa ninaoongoza wanahitajika kupewa elimu hii ili waweze kujua haki zao na stahiki zao mahali pa kazi, kwa sababu tumekuwa tukipokea migogoro mingi ya watu kukosa haki zao kwenye ajira. Kwa hiyo kupitia elimu hii Nitakwenda kuelimisha jamii.
Elias Peter
Kunambi.
Kunambi, afisa mtendaji mtaa wa Kinondoni Shamba. Nimepata mwaliko wa mafunzo kutoka WLAC yanayohusu uelimishaji wa jamii kuhusiana na haki na sheria za ajira. Kwanza imenijengea uelewa binafsi kulingana na mimi pia ni mdau sehemu yangu ya kazi, nahudumia makundi ambayo kwamba WLAC wanaenda kuhusika nayo kwenye mradi. Kundi la wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni makundi maalum ambayo kwamba WLAC inaenda kushughulika nayo kupitia mradi wao mpya. Kwa hiyo na mimi kwa kunijengea uwezo hivi, manake nitakuwa napokea changamoto zile ambazo wenye uwezo wa kuzimaliza kiofisi zitamalizika, zile ambazo hakuna uwezekano, maanake kwamba nitawaelekeza sehemu sahihi ya kwenda ili waweze kupata msaada wa kisheria ili haki zao za msingi ziweze kupatikana. Changamoto nyingi ambazo zinakuja ni kwamba mtu anaweza akawa anafanya kazi sehemu, lakini kwanza moja ya mkataba wa kazi hakuna. Sasa unapokuja unazungumzia maslahi ya mtu, manake kwanza vitu vingi vinaonyeshwa kwenye mkataba. Kwa hiyo maanake kupitia mafunzo ambayo kwamba WLAC ambayo kwamba wametoa kwamba yatapelekea kwamba kusaidia kwenye jamii uwepo wa mikataba kati ya wafanyakazi hao pamoja na waajiri wao ili kuweka mambo yaweze kuwa vizuri kwenye upatikanaji wa haki zao za msingi.
Mmelisikia swali lake? Anasema tunapozungumzia masuala ya vijana, ina maana tunalenga kundi ambalo liko kuanzia miaka 18 mpaka ngapi? 35. Hii ni kwa definition ya kijana katika hiyo mikataba ya kimataifa inayomuelezea nini? Vijana, si ndio? Ambayo yuko na pia sera yetu ya vijana ya nchi inamuelezea kijana miaka 18 mpaka 35. Aliyo chini ya hapo ni nani? Ni mtoto, anatambulika kama nani? Kama ni mtoto. Lakini sheria ya kazi, yaani haya maswali yenu mengine yanakuja kujibiwa baadaye huko mbeleni, kwamba sheria ya kazi inatambua kwamba ajira kwa watoto ni kosa kisheria, lakini imeruhusu watoto wafanyishwe kazi ambazo zinaitwa nini? Light work. Zile kazi nini? Kazi nyepesi ambazo hazitaathiri ukuaji wake kama mtoto, ina maana kiafya, kimwili na nini? Kiakili, lakini pia haitoathiri mahudhurio yake ya nini? Ya shuleni. Na kuna standards ambazo zimewekwa kwa yule mtu anayemwajiri mtoto kuhakikisha kwamba anamwajiri mtoto, kwa mfano masaa ya kazi yamesetiwa kabisa kwenye sheria, hatakiwi mtoto kufanya kazi masaa fulani, muda fulani, na ruhusa yake, mkataba wake unatakiwa uweje, mkataba wake lazima ushuhudiwe na nani. Yaani kuna regulation nyingi sana kuhusiana na ajira ya nini? Ajira ya mtoto.
Cha kwanza ni kubadilisha uelewa wa mtu ambaye kwamba anaenda kuomba ajira, kumjengea uwezo. Huu uwezo unaweza ukajengwa kwenye maeneo tofauti tofauti. Mfano, waweza ukamwelimisha mteja wako anapokuja atambue kwanza haki zake za msingi pindi anapoenda kuomba kazi. Hii ni sehemu ya kwanza. Akifika pale kwamba akiona kitu kiko tofauti aweza akarudi akasema kwamba sawa, nimepokelewa kwenye ajira, lakini kwamba hadi sasa hivi haki ya msingi na hii na hii kwamba kwangu haipo. Kwa hiyo pale inapokosekana haki ya msingi ndipo unapompa maelekezo nini cha kufanya ili aweze kupata haki ya msingi. Kwa sababu si waajiri wote wapo kwa ajili ya kutekeleza sheria ya kazi na ajira inaelekeza nini. Kwamba inawezekana kwamba kuna eneo kwamba kuna kitu anaficha, lakini unapomwelimisha yule mteja wako ambaye amekuja pale, anapoenda kule, anapoona kuna vitu viko tofauti na sheria za ajira jinsi zinavyoelekeza, haki zake za msingi kwamba hazipo, anaporudi utamuelekeza sehemu sahihi. Kwa hiyo sehemu sahihi maana yake sasa itadili pamoja na hiyo taasisi ambayo imeweza kumpatia kazi ili kuweza kuelewa jambo.